Halo. Kwa sasa Tom nipo naye hapa, ila bado sijamuua kwa maana anakimbia kimbia tu, lakini suni tu nitamuua na nitawatumia picha. Eh? Kwa maana Robert naye pia hapana, simjui, ila namsikiaga tu stori zake na sijawahi hata kumuona. Kwa sababu kazi mmenipa nyinyi, nitahakikisha naifanya bila shaka. Sawa, ngoja nianze na huyu Toma nimuue, halafu baada ya hapo nitamfuatia huyo Robinson. Sawa.
Unashindwa kunielewa kila siku wewe. Wewe hapa kwako. Hapa kwako nakuuliza. Atoka. Mimi nimeshakwambia siku zote sikuhitaji katika maisha yangu wewe mwanamke. Kila siku nakwambia kabisa, wewe mwanamke, unachoshindwa kunielewa wewe ni nini? Nimeshakwambia mimi leseni yangu kubwa. Mimi natakiwa nitembee na mijishanga sio vitoto vya 2000. Alafu vitoto vya 2000 hamna hela. Yaani mimi mnakuja tu kunimaliza mimi kila siku naenda jimu, nafanya mazoezi, natengeneza six pack ndio nimaliza nguvu wewe mwenda wazimu wewe. Wewe sikutaki tena kuona katika maisha yangu. Mimi nitakiwa nitembee na watu ambao wanaonga lenji, gari, watu wananionga nyumba. Wewe vipi wewe? Shika matakataka yako toka, toka, toka.
Bwana, mimi mwenzako nakupenda. Sasa natoka naenda wapi?
Unauliza. Atoka nimekwambia. Unajua unanitengenezea hasira wewe mwanamke wewe. Unajua unanipa hasira. Nimekwambiaje toka kwangu. Yaani kwanza nikiwa na wewe, yaani hadi naona uvivu kuoga yake yangu. Inabidi mimi nitembee na ilinioya Jack niopa muda wote nikijisikia naingia bafuni naoga. Najionea aibu. Toka.
Mbona tunafikia huko jamani?
Afu wewe hivi wewe mbona king'ang'anizi mwanamke? Wewe si una mume wako wewe? Si una mume wako? Atoka.
Mimi nakupenda wewe, kwani mume wangu sijamuona?
Mimi na mume wangu, kwani mume wangu sijamuona? Nimeshakwambia mimi sio kutembea na watoto 2000. Yaani kwanza hapo nimejichanganya tu. Kila siku naonekana na nyata mwanangu wewe. Yaani zaidi wanawake kiniona vipi mbona wanabadilika wanakuwa hivyo? Nakuwa mvivu kuoga. Nikiwa na wewe mwanangu, atoka.
Kwa hiyo unanifukuza?
Ndio nakwambia utoke, sikutaki mimi hapa.
Mimi mambo yote niliyokufanyia leo unanifanyia hivi. Tena unanifukuza.
Wewe umefanya nini? Mimi bado naishi kwenye nyumba ya ulisi humu.
Au 50,000 chako unachotoa 50,000 40,000, mimi wewe unavimba mwenyewe unaona kama umepata, eh? Mimi mwenzako nimekwambiaje? Natengeneza sisipati kwa ajili ya kumpata Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, eh? Kwa sababu ya kupata mijishanga zote wenye mahela yao wanaonga lenji. Yaani wewe mwanangu mimi yaani haki ya Mungu, toka kwanza. Wewe unaona kama unanichefua. Toka. Toka.
Sawa, naondoka.
Nenda mwana kwenda mshamba mmoja. Babu. William. Mbona una damu?
Launi. Unajua tayari nishaua. Alafu pia nimejisahau kabisa yani. Natembea na magloves.
Umeua tena William?
Mwanangu usichanganyikiwe sana. Kwa sababu nimetoka nilienda kwa Jaden sikumkuta nyumbani kwake. Ndio maana nimekuja kwako hapa. Lakini unajua mimi nahitajika sana niue mradi familia yangu iweze kuishi. La sivyo unaelewa nini ambacho kinaweza kikatokea mwanangu.
Sasa sikia. Punguza jazba, sawa? Ngoja nichukue shati ndani. Maana nisubiri.
Mke wangu. Eh? Vipi unaingia nyumbani kwako huku unanyata? Pia wewe. Nakuuliza maswali yangu nijibu kwanza. Ulienda wapi? Yaani wewe unaondoka humu ndani umwagi mumeo, kwani unaishi na nani? Mbona unakuwa huna adabu? Kabla ya kuondoka safari zako nipe taarifa, hata kama mimi nipo kazini. Simu zipo nijulishe mume wangu mimi natoka. Tena cha kushangaza unakuja hapa unanyata. Ehe. Pesa zangu nilizoweka kabatini ziko wapi nazo?
Jamani, mume wangu wewe unipendi, na nishakwambia unitafutie biashara nifanye, na isitoshe mimi ni mtoto wa kwanza nyumbani, anitegemea, mamangu anitegemea, babangu anitegemea, afu mama anaumwa, yupo hospitali.
Sorry, sorry. Vipi sasa mama anaendeleaje?
Mama bado hajakaa sawa, na kuna hela inahitajika ili aendelee kufanyiwa vipimo kama 500,000 hivi.
Ah, okay. Sasa basi tujiandae tuelekee hospitali ili tujue hiyo bili tunailipaje.
Hapana, mwanangu umechoka, afu mrudi kazini sasa hivi. Wewe mimi nipe tu hiyo bili, mimi nitampelekea mama.
Hapana mke wangu, mimi sijachoka. Kama mama anaumwa, wewe ni mama yako na mimi ni mama yangu pia. Ni wajibu wetu mimi na wewe kwenda kumwangalia hali yake anaendeleaje. Na hiyo bili mimi nitailipa tu ili mradi afya yake iwe njema. Sawa mke wangu?
Mume wangu hamna, kuna uniamini mimi?
Mimi nakuamini mke wangu.
Sasa shida nini?
William. Kwa mwanangu, yani tokea umeua mwanangu, umefanya tukio baya, tukio la mauaji, hivi umeua madamu muda wote mwanangu, lakini unatembea barabarani na magopsi anachuja damu, eh? Hata kubadilika kwenda kuoga hivi. Unajua watu kama labda kuna mtu alikuona hata sasa hivi akakuona tena, unajitengenezea mazingira gani William?
Basi hata ungeoga basi, badilika, badilisha hata nguo.
Unajua Smith, mimi sio muuaji. Na mimi sijazaliwa kuwa muuaji. Kwa hiyo kuna wakati haya mambo ninavyoyafanya kila siku nazidi kuwa katili, lakini pia sio mzoefu wa hivi vitu. Mfano leo nimemuua mtu ambaye nilikuwa namfahamu, lakini oda imetoka, na unajua kabisa katika wale watu 10 na mmoja wapo alikuwa ni yule Toma. Sasa unadhani ningefanyaje? Alafu nilichanganyikiwa, nikajikuta nimefanya tukio, alafu natembea na magroups njiani. Ah, yani hata sielewi mwanangu, sielewi yani, sielewi yani. Ah,
William. Yaani William, nikwambie kiukweli unapambana sana kuhusu familia yako. Kila mtu ambaye hata unayemfanyia mauaji wewe naye anapambana kuhusu familia yake. Wewe hujui mtu uliyemtoa leo ana thamani gani katika familia yake, ana msaada gani katika familia yake.
Pia nikwambie kitu kimoja. Mimi najua unanijua, lakini haunijui sana. Mimi nilienda kwa Jade, na kama unavyojua siwezi kulala nyumbani kwangu kwa sababu wale watu wapo kama mizimu. Kazi kama sijaikamilisha huwa wananitokea na kufanyia kitu kibaya. Sasa nilienda kwa Jade ni mali kwenda kujificha, na Jade sijamkuta, sijafahamu ameenda wapi. Nimekuja kwako kuhitaji tu msaada kujihifadhi hapa. Kesho asubuhi nijue niende wapi, na huu muda ushaenda, ni jioni. Kwa hiyo mambo yasiwe mengi sana. Alafu mimi nafanya kwa sababu ya familia yangu. Familia yangu kwa sasa hivi napitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo kama sijafanya inawezekana nikaikosa. Kwa mimi sihitaji uongee chochote. Wewe niambie tu kama unaweza kunisaidia nibaki hapa au huwezi kunisaidia niondoke nikatafute sehemu nyingine msaada.
Yaani kiukweli unanipa wakati mgumu sana. Lakini sina budi kukusaidia. Ila William, mimi nataka nikikusaidia ukiri kubadilika kabisa na ukae ndani hapo. Yaani haitatakiwa utoke kabisa. Yaani nikikuacha ndani ukae ndani. Pia umeshaniambia watu wanatokea kama mizimu. Kwa nikikuacha ndani najua yaani usipokamilisha kazi yao itabidi tena utoke.
Sawa, nimekuelewa. Lakini mimi nitakaa tu hapa kwa leo tu. Kesho nitamkia kwa Jade. Alafu pia nina kazi moja tu ya mwisho. Na hii sio nikiimaliza kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo sioni sababu ya
Humo ndani kuna 500,000. Kwa hiyo nibaki au niondoke?
Nani baby? I love you nani? Ah, unajua mpenzi wangu mimi nakupenda sana. Sema sasa sikia. Tangulia ndani mimi nakuja. Njoo mchumba.
Ah, marahaba.
Nakusubiri.
Sasa mwanangu unahisi umeona gashi yangu kaingia ndani. Hapa cha kufanya
Wasikia kwamba kitu kimoja mwanangu. Mimi sina shida na hii hela. Kama ningekuwa na shida na hela, basi ningeenda nyumbani ningechukua hela, ningeenda kupanga gesi au ningeenda sehemu yoyote. Alafu kingine, huyu mwanamke umesema kabisa ya kwamba huyu mwanamke ni mke wa mtu. Na nimekusikia kwa masikio yangu nasema hivyo. Ameenda eti kuchukua hela na hujui hela amezipata wapi. Amekuja amekuletea, wewe unaanza tu unamkubalia anaenda ndani. Oh, mwanangu, wewe hujui uchungu wa mke mwanangu. Wewe mwanangu, mimi nafanya kila siku kwa ajili ya mke wangu. Alafu unamchukua mke wa mtu, hebu shika kwanza hela yako mwanangu. Oh, mimi nimekuja hapo kutafuta hifadhi tu. Kama ningekuwa nataka hela mimi ningeenda, oh, kwani mimi sina sehemu ya kuishi mwanangu? Mimi sina nyumba yangu. Lakini mbona nakimbia? Mwanangu, mimi nakimbia majanga, mimi natafuta sehemu ya kujificha. Sio sehemu ya
Oya, nisikilize.
Ya mwanangu nazungumza mwanangu.
Nisikilize, nisikilize.
Nimekuambia kwa heshima na nimekupatia hii hela uende utafute guest ukae, kesho asubuhi huyu hapa halali hapa, sio kwao. Sasa hivi nenda katafute guest tulivu. Sehemu wote. Nenda tafuta guest yote ambayo imekaa masakta eh. Kaa pale mwanangu, lala. Mimi nitakwambia, nitakutafuta hata kwenye simu eh. Alafu nitakwambia uje. Wewe sasa hizi nenda guest kwanza. Shika hiyo. Nipo ndani hapo.
Sawa mwanangu. Mke wa mtu sumu mwanangu. Wewe unavyozindekeza hizo tamaa tamaa zako, mke anauma, utakuja kufa vibaya.
Ndo vitu vyangu. Alafu humo ndani nina maziwa.
Yaani mtu kudadadeki. Yaani mtu achukua maisha anachukua hizi hizi yani. Kudadadeki. Ngoja niende kwa jana ni mshamba kweli yani mwanangu. Ah. Yaani mkisa demo ananikataa mwanae. Sasa mimi kiela nakufanyia nini? Fucking!
Yes, hello.
Kiongozi, hapa kuna taarifa imetoka kwamba jina lako limetoka katika orodha ya watu 10 wanatakiwa wafe.
Sawa, nashukuru kwa taarifa Isa. Uwe na kazi njema kaka.
Sawa, tumekupa tu taarifa ujiangalie.
Sawa.
Alo mume wangu. Bado nipo hospitali. Hali ya mama bado hajakaa sawa. Ndio kwa tunamsubiria. Sawa. Akikaa vizuri nitakwambia. Sawa. Kwa hiyo tuendelee kumwombea kwa Mungu. Maana daktari kaniambia nisitoke. Sawa mama, nakupenda. Ah, nakupenda pia. Mwah. Bye. Baby.
Naona hali ya mama haiko sawa. Na daktari akasema tumsubirie. Kwa mimi ninachoona Kipindi namsubiri daktari tu nikakutibu wewe kwanza, alafu kisha tudili na mama, sawa?
Sawa.
Wewe kijana. Vipi? Mbona unakaa maeneo haya yamejificha alafu uko peke yako?
Yaani unajua blaza, kitu ambacho ukifahamu ni kwamba kila kiumbe ambacho unakiona hapa katika ardhi na uso wa dunia kina mawazo. Lakini unavyokiona unakiona kama kiko normal, yaani unajiona kama wewe ndio una mawazo. Kwa hiyo blaza, in short mimi ni kwamba nimekaa nimefikiria sana, yani na mawazo sana kichwani mwangu. Mimi chumba changu hiki hapa hiki. Lakini kuna ndani nimeona joto. Nimeamua kuja hapa nipunge upepo.
Mawazo. Kwa una mawazo sana, si ndio?
Ah, nina mawazo sana bro, yani huwezi kuelewa.
Sawa. Sometimes viumbe kama ulivyosema huwa na mawazo. Na isiwe mawazo yamekuzidi kwa ajili ya kutembea na wake za watu.
Unasema?
Ina maana hujanisikia nilichokuambia? Sio unajichekesha. Hebu nisikilize wewe kijana. Mimi taarifa zako ninazo. Nimezisikia sana mtaani. Unatembea na mke wangu. Na nikashuhudia kwa macho yangu. Na hapa mguuni nimetoka kwako, sijakukuta hapa. Hivi wewe kijana unajua uchungu wa mke? Unajua faida ya mke na kuliza?
Sasa sawa sawa bro, mimi nimekuelewa. Unajua brother, kiukweli huenda mimi nina wanawake wengi, lakini katika hao wote hakuna hata mmoja alinitajia kwamba kaolewa. Na tusigombane, ni vizuri hata angalau unanitajia mimi mwanamke wangu anaitwa fulani, mimi niachane naye nikuachie.
Sikia, mimi sijaja kwa urafiki hapa. Yaani kwa hiyo wewe unanitambia unatembea na wanawake za watu wengi, si ndio?
Hapana, yani shida ni moja, ni kwamba sasa ukinitajia jina lake inakuwa rahisi.
Sikiliza wewe. Naomba ukae mbali na mke wangu. Kaa mbali na mke wangu kijana. Mimi sio mtu mzuri. Sawa, wewe hujui machungu ya mke. Wewe bado mtoto mdogo tu. Kaa chini, tengeneza maisha yako, kuwa na mke, afu ndo utajua uchungu wa mke. Sawa?
Sasa kama hutaki mimi kunitajia wewe mwanamke wako niachane naye, basi acha tuendelee kumla.
Unaita jeuri, si ndio? Unaita jeuri kwa mke wangu.